Imetanda katika maeneo tofauti ya Samburu Kaskazini baada ya watu wawili kuuawa kwa kupigwa risasi huku zaidi ya ng'ombe 500 wakidaiwa kuibwa kwenye shambulizi la wizi wa mifugo katika eneo la Marti. Kamishna wa kaunti ya Samburu Abdrisak Jaldesa amewahakikishia waathiriwa kwamba tayari serikali imeanza mikakati ya kurejesha mifugo walioibwa katika visa viwili tofauti. Johnston Keti anatueleza zaidi.
Ni katika eneo la Marti, Samburu Kaskazini, ambapo hali ya hofu imetanda baada ya wafugaji wawili kuuawa kwa kupigwa risasi huku ng'ombe 521 wakidaiwa kuibwa kwenye shambulizi la wizi wa mifugo na wezi wanaoaminika kutoka jamii jirani kufuatia mzozo wa malisho kati ya jamii mbili za wafugaji. Kamishna wa kaunti ya Samburu Abdrisak Jaldesa amewahakikishia waathiriwa kwamba tayari serikali imeanza mikakati ya kurejesha mifugo walioibwa.
Na hiyo ndio sisi kama kamati ya usalama sasa ndio tunataka kukalia kuhakikisha kwamba zile ng'ombe ambazo zimeibiwa jana na ile mbuzi ambayo imeibiwa awali lazima ikuwe recovered, ili tusikuwe tunaendelea na mambo kila mara kila mara watu kulipiza kisasi na watu kupigana.
Viongozi wa kaunti ya Samburu akiwemo Gavana Moses Lenolkulal, mwakilishi wa kike Maison Leshoomo, Seneta Steve Lelegwe, mbunge wa Samburu Kaskazini Alois Lentoimaga na mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumontare wametembelea wafugaji walioathirika na shambulizi hilo na kuwasihi kudumisha amani.
Tumewachia serikali waamke waende waturudishe hiyo ng'ombe 600 imeenda, warudishe, na tumeachia serikali. Bado tuko hapa kuhimiza amani kwa watu wetu, wangoje serikali ile kazi watafanya.
Na tuna imani kwamba serikali watafuatilia sio tu mifugo peke yake, lakini pia kwa wenye waliuawa pia hawa wanafaa kupata haki, justice. Wenye wameua hawa wanajulikana, majina imepeanwa.
Takribani familia 15 ambazo zimeathirika na shambulizi hilo zimepewa msaada wa chakula cha kuwastiri kwa muda huu wa dharura.
Kwa sasa ile tunafanya pia ni kufanya tu ile emergency backup ya kuwapatia chakula, lakini zaidi bado tunawasiliana na security team kwa sababu ya recovery ya hiyo mifugo.
Sasa hao watu hawana chakula, hata hakuna kitu ya kusaidia watoto, hata mambo ya shule wale wanasomesha watoto yao, sasa hakuna hata kitu ya kusomesha watoto, na ninaomba serikali iweze kushughulikia kwa haraka sana.
Hata hivyo, maafisa wa polisi wanalaumiwa kwa kulegea katika juhudi za kuzuia visa vya mashambulizi ya wizi wa mifugo au pia kurejesha mifugo wanaoibwa, hali inayochangia katika mapigano zaidi na visa vya kulipiza kisasi.
Polisi wale wako hapa hawana haja na watu ya kuweka sheria na utangamano katika sehemu hii. Mali inachukuliwa tu, inakaa kama tu desturi ya kawaida, na hawezi kurudisha, hawezi kwenda kutafuta.
Wafugaji pamoja na takribani ng'ombe 10,000 kutoka Samburu Mashariki wamehamia Samburu Kaskazini ili kutafuta malisho kufuatia hali ya ukame ambayo inashuhudiwa nyumbani kwao. Johnston Keti, Runinga ya Citizen.